Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Calm down, habari za saizi mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. Kumbuka kwamba uko nami G kama G Sister D. Siku ya leo nimetembelea sehemu fulani amazing ambako nimekutana mwanakaka. Sikuwa na budi ya kumtaja kwa majina lakini atajitambulisha mwenyewe. Mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh. Mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV angehitaji kufahamu jina lako kamili.
Mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV ananifahamu vizuri sana.
Ndio anakufahamu lakini kuna baadhi ambao hawakufahamu.
Ah, wananifahamu wote, uongo.
Kama nani?
Wote wananifahamu.
No, ni sawa lakini tungehitaji kufahamu jina lako.
Wote.
Kama mimi sikufahamu kivile.
Wananifahamu.
No, no.
Diki, naitwa Diki.
Diki. Jina la baba na mama ni hilo hilo au vipi?
Hamna, hilo halina hata haja.
Kwa nini?
Nataka waniroge.
No, sio kwamba wanakuroga, no. Unajua mashabiki zako inatakiwa wafahamu jina, hata jina la ukoo nini na mambo.
Hiyo haipo.
Kwa nini?
Hamna.
Kwa hiyo hujiamini au?
Jina la kazi ni Diki. La baba na mama hilo waniachie.
Hata Diamond nafikiri jina la ukoo linafahamika vizuri, so la kwa kivipi?
Diamond muongo yule. Ah, Diamond unamwamini?
Namwamini ndio.
Hamna. Diamond jina lake sio lile. Diamond kuna jina lake ambalo linajulikana.
Kwa nini?
Wana Kigoma tunajuana sisi.
Kweli.
Waha. Diamond Manyema namjua jina lake vizuri, sio lile Nasibu sijui Abduli. Ah, uongo.
Okay, ni sawa Mr. D. Siku ya leo tumekutana. Kwa hiyo kuna moja mbili tatu ambalo tunataka tujadili ili mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV aendelee kusanukia kazi zako. So kwenye kazi zako ndio unafanya vizuri, ila kuna issue kubwa ambayo tulisanukia, ulifanya interview na watu wa Wasafi. So tukawa na mengi ya kujiuliza, ilikuwaje mpaka ukafikia kwenye kiwango hicho?
Ilikuwa ni mipango na management ilitaka niende kufanya media tour na nikabahatika kufika pale, basi nikafanya interview, God akabless, basi ikawa hivyo.
Kwa hiyo management iko pale au kuna wengineo Wasafi?
Wapi? Ah, Wasafi pale hamna management. Management yangu ambayo inani support ndo ilinifanyia mchakato wa kukutana na media kama ile.
Ila kuna kitu kikubwa ambacho tumepigwa, ikasikia kwamba unadhaminiwa na mmojawapo wa Wasafi TV ndo management wako. So tukawa na mengi ya kujiuliza kuhusiana na hilo.
Yeah, nilikuwa na manager before kabla sijaingia Wasafi, lakini baada ya kuachana na manager ikabidi nimpate manager mpya pale Wasafi ambao alikuwa ni Diva the Boss.
Tukiachana na hilo, kuna kundi ambalo ulikuwa ni msimamizi Midosh Team, na kwa sasa hivi imepoa kabisa, isikiki. So kuna mengi ambayo tunajiuliza inakuwaje, na za chini chini nimesikia kwamba kuna vurugu nyingi ambazo zimetokea. Hilo nalo unaweza kutuambiaje kwa siku ya leo?
Hamna vurugu yoyote.
Kivipi?
Hamna vurugu yoyote.
Kwa nini sasa kazi haiendelei?
Kazi ipi yani yaendelee? Midoshi ilikuwa na wasanii ambao walikuwepo kama wanafunzi na walipojua kujua kuimba basi wakaamua kwenda kujitegemea. Kwa hamna vurugu yoyote.
Ila za chini chini nimesikia kwamba wewe na Monitor hamuelewani kivile. Kwa hiyo sijui kwa siku ya leo unatuambiaje?
La juu ni kwamba mimi na Monitor tunaelewana vizuri sana. Na hivi karibuni tulikuwa naye studio Monitor, nafikiri watu waliona posti, waliona, waliangalia status zangu, lakini pia watu wanaofuatilia mtandao wa kijamii washaona ni jinsi gani mimi nipo close na watu, kama nipo close na wanafunzi wangu. Yeah. Nilikuwa na Monitor studio siku hizi mbili.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho mnakiamsha vipi?
Ni mimi ndo nakiamsha. Yeye alikuwa amekuja kunipa company kama mdogo wangu. Yeah, nipo vizuri na wasanii wangu, hamna shida yoyote isipokuwa tu ameenda kujitegemea. Yeah.
Kwa hiyo kwenye kazi hiyo naye ameshiriki au?
Ah, yeye hajashiriki. Alikuja kunipa company studio. Kunipa ile vibe kwamba ni mdogo wangu, lazima aone kakake anarekodi vipi, anaandaa vipi kazi. Yeah, kwa ni moja kati ya vitu ambavyo tunavifanya na tuna mazoea kuifanya. Kwa hiyo mimi siwezi kurekodi bila Monitor kuwepo. Siwezi kurekodi bila Dozi kuwepo. Siwezi kurekodi bila msanii ambaye tupo naye close kuwepo. Iko hivyo ya.
Okay, tukiachana na hilo pia kuna tuzo ambayo uliipata hapa nyumbani kwetu na ilikuwa ni tuzo ya kitofauti sana. So tukawa na mengi ya kujiuliza kwa sababu wasanii wengi walalamika sijui kwamba ulitoa rushwa, sijui nini, ukapitishwa nini, mambo yakawa mengi. Sijui na hilo nalo unaweza kutuambiaje kwa siku ya leo?
Kila mtu ana haki ya kuongea kile anachokijisikia kuongea kwa sababu nchi ni ya uhuru. Na hiyo sio tunzo ya kwanza mimi kuipata. Naweza kupata tunzo tangu mwaka 2017.
Hakuna mtu ambaye alipata msanii. Yaani msanii bora, msanii bora kila mwaka. Mimi ndo nifuliliza. So swala la kununua tuzo hilo ni ile tu watu labda tuseme ni kupaniki kwa watu. Siwezi kuelewa, lakini uweze kumzuia mtu kuongea kinachojisikia. Ila mimi hakuna swala la rushwa. Tuzo watu walipiga kura mtandaoni, aliyepata video bora alipata, msanii bora alipata, comedian bora alipata, director bora alipata. Sasa wote waliopata tuzo ina maana wote walinunua.
No.
Ndio hivyo, kwa mimi sijanunua tuzo na siwezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu hakiwezi kunipatia impact yoyote. Hivi tuzo tuulizane, imenipa nini?
Unajua mwenyewe kwa sababu sijui ulijisikiaje kwanza baada ya kupata hiyo tuzo.
Binafsi nilifurahi kwa sababu ilinistahili. Nilifanya poa na naendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kupata tuzo ni swala ambalo mimi kwa upande wangu mimi nilichukulia kawaida kwa sababu nilipambana kushare link na mimi pamoja na timu yangu na nikafanikiwa kupata tuzo. Nimshukuru Mungu sana.
Okay. Na ni kitu gani ambacho unaendelea nacho kwa mwaka 2024, tutegemee nini kutoka kwako?
Biabololo unavijua?
Biabololo. Okay, nimefuatilia kwenye mitandao yako ya kijamii nikaona umejisema kwamba wewe ni Mr. Biabololo. Sasa sisi kama watazamaji wa Moz Public TV sijui unamaanishaje kwenye neno kama na hilo?
Vya uchungu.
Vya uchungu. Kweli ni vya uchungu kabisa.
Unavijua?
Hamna, sivijui.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio project inayokuja. Na hivi karibuni nitatangaza tarehe mimi pamoja na management yangu. Lakini pia project hiyo imesimamiwa kabisa na manager Bamrisho, ndo ataweza ku release tarehe. Na sio mbali, nafikiri next week tuta release tarehe kabisa ya ngoma hiyo. Ni ngoma kali sana, watu waendelee kuisubiri kwa hamu sana.
Kwa hiyo itapostiwa kwenye nani yako au kwenye Midoshi Team?
Midoshi Team haina account.
Aina account? Okay.
Si mnaonaga kazi zangu, kazi za Midoshi zote zinapostiwa kwenye account yangu. Na mimi ndo napostiki project zote hizo. Kwa hiyo ni ya kwangu, mimi itapostiwa kwenye account yangu pia. Hakuna Midoshi Team tena hapo.
Ila ni sawa, nimekuelewa, lakini kabla ya kazi zako ndio tulizoea kuona kazi zote Midoshi Team za kwako nini zikipostiwa kwenye account moja. Sasa tukawa na mengi ya kujiuliza kwa sababu watu kuelewa kabisa.
Wanaodhamini kile kitu ni watu ambao ni wadhamini wa Dicky. Kwa hiyo kinapokuja kitu cha kundi au lebo lazima kipostiwe kwenye account ya Dicky. So that's why kila kitu tulichokuwa tunakifanya kinapostiwa kwenye account ya Dicky. Kwa sababu wadhamini ni wa Dicky. Na mpaka leo wamebaki na Dicky. Na tunaendeleza kile kitu pale pale tulipoishia.
Okay, ni sawa Mr. Dicky, ila kazi zako nyingi tumezoea kuona ukimtumia Mr. nani Director Tolo. Kwa nini usimtumie Sebastian nini na Spy? Tunakuwa na mengi ya kujiuliza, kwa nini una upendeleo kiasi hicho?
Sio upendeleo, ni director ambaye kwamba nianza naye. Umeona? Alafu tofauti na kuanza naye ni mdogo wangu. Anafanya vizuri, anapambana, ni director namba 1.
Kivipi na pamoja? Kwa hiyo Spy hawezi?
Yeye anaweza. Sisemi kwamba hawezi. Kila mtu anaweza kwa kutokana na engo yake. Na wasanii sisi waga tupo kama madanga. Umeona? Wewe inawezekana ukanikubali kwa sababu ya pesa, lakini mwingine akanikubali kwa sababu ya mkono wangu, mwingine akanikubali kwa sababu ya mguu, mwingine hivyo. So mimi namkubali kwa sababu ya yupo serious kwanza na project zake, anajua ku take angle, anajua kucheza na kamera, anajua kuandaa mazingira location. Kwa hiyo kwanza anafikiria hii ngoma inataka nini. Baada ya hapo ndipo anaweza kuandalia location na anashoot tu vizuri. Kifupi tu project zake ukiziangalia zinaweza zikafika hadi zikaplayiwa hadi Wasafi, zikaplayiwa kwenye media yote ile akakubali. Sio kwamba wengine hawajui, wanajua. Ila binafsi ndo my favorite director na ambaye ndo napenda kumtumia.
Sawa Mr. Dicky, ila kwa kazi zako nyingi kwa wasanii hapa nyumbani kwetu ni wewe na founder ndo ambao mmetoka kabisa. So tukawa na mengi ya kujiuliza kwa sababu gani mmefanya hivyo na kwa nini hampendelei mazingira hapa nyumbani kwetu na mambo gani ambayo yanaendelea zaidi ambayo yanasababisha mpaka mshindwe kufanya kazi za hapa nyumbani kwetu kama hivyo.
Huwezi kuendelea kula chakula cha aina moja siku zote, lazima ubadilishe ladha. Na tumefanya sana hapa. Tumefanya sana hapa, ni lazima tubadilishe badilishe mazingira. Msanii lazima ubadilishe mazingira. Tumefanya hapa, tukafanya Kigoma, tukaenda Mwanza, baada ya Mwanza tumeingia hadi Dar es Salaam, tumemaliza. Tunatamani hadi kufika hadi South Africa, tunatamani kwenda kufanya video Canada, Ulaya. Tungekuwa tuna uwezo wote tungefanya.
Hivyo ndivyo, yani msanii yote ambaye ana future lazima afikirie kubadilisha mazingira. Hata director Tolo atabadilishwa, anaingia mwingine. Ukiangalia mimi video zangu mimi sio director Tolo tu. Mimi kuna madirector ambao ni watu wa Kigoma nikawaingiza humu ndani kambini na wakaja kufanya. Kuna ile ngoma ya Echo alifanya director tofauti na Tolo. Kwa msanii aliye na future lazima ajifunze kubadilisha ladha ya vitu ili kuwafurahisha mashabiki.
Ni vizuri, ila kwa project zako ambazo unaziandaa ni sawa, zinatufurahisha sisi kama mashabiki zako, ila tungehitaji neno moja ambalo unaweza kutuambia kwa siku ya leo. Hivi utajisikiaje ukifanya ngoma na Diamond?
Ni faraja, ni furaha kwa sababu ni msanii mkubwa, anafanya vizuri, alipambana na anaendelea kupambana mpaka leo. Kwa kufanya kazi naye ni swala ambalo mimi binafsi naweza nikafurahia sana.
Kwa hiyo ukifanya na Alikiba pia?
Ni fresh, wote ni ma legend ambao wamepambania Bongo Flava.
Kwa hiyo naona unatamani kuwa kama wao vipi?
Natamani kuwa kama wao. That's why mimi napambana, naendelea kupambana mpaka leo. Kuanzia kipindi hicho tumepambana mpaka leo, bado tunaendelea kulinda status zetu. Tunataka tufikie pale pia.
Okay. Ni sawa, ila tungehitaji neno moja kwa mashabiki zako kwa siku ya leo ambao wanakutazama, ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia kwa siku ya leo na mambo mengineyo?
Wasubiri ngoma ya Biabololo, lakini pia waendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa jina hilo hilo Mr. Antenna au Diki. Lakini pia wasikose kufuatilia Moz Public TV, ni TV ya familia, ni TV ya kwetu. Wa subscribe, ku like na ku comment ili kuendelea kupata new updates kila mara pale panapokuwa na post.
Okay, asante kwa muda wako ndugu mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. Kumbuka kwamba ulikuwa nami G kama G. Endelea kufuatilia channel yetu ili uendelee kujipatia kazi zetu zaidi. Thank you for your time.
Mara bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.